Hali ya kikosi kiujumla ni nzuri, wachezaji wote wana hali nzuri na benchi la ufundi wanaweza kuona nani na nani wanaweza kumtumia. Mchezaji pekee ambaye hayupo kwenye kikosi bado mpaka sasa ni Donald Ngoma, bado hajawa sawasawa. Kama ambavyo mnafahamu, taarifa zake tushazitoa mara nyingi. Ni kawaida kwenye mpira wa miguu kumkosa mchezaji muhimu kama Donald Ngoma inaumiza sana, lakini kwenye mpira wa miguu huwezi kuyakwepa majeraha. Kuna wakati yapo na yanaweza kuandama, hasa wengi tunayo mifano kwa wachezaji mbalimbali wa timu mbalimbali za nje ishawahi kukutana na hali kama hii. Kwa hiyo Donald Ngoma amepita kwenye kipindi kigumu, kwa maana amekumbana na majeraha ya muda mrefu. Kama wanayanga, nichukue nafasi hii kuwaomba tumuunge mkono na tumuombee, kwa sababu nia yake ya dhati yeye ni kuendelea kuitumikia klabu, na anaumia sana kuona kwamba yupo kwenye klabu lakini hapati nafasi ya kuitumikia klabu yake kama ambavyo alitakiwa kufanya. Kwa hiyo kiujumla maandalizi yamekamilika na naweza kusema yanakwenda vizuri. Nichukue nafasi hii kupeleka salamu zangu kwa waamuzi ambao watachezesha mchezo wa Jumapili. Watu wamewekeza kwenye mpira, kwa hiyo ni jambo jema mchezo ukichezeshwa kufuata zile sheria 17, ili basi kila mmoja ambaye atakwenda uwanjani apate burudani na apate kushangilia timu yake kwa namna ambavyo itakuwa inampendeza. Nadhani itakuwa si wakati mzuri kuona tunakwenda uwanjani afu kutokea na rabsha kwa sababu tu zimeanzia katikati ya uwanja, kwa maana ya watu ambao wanasimamia mpira. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba tuzingatie sheria za mpira wa miguu kwa ajili ya usalama wa wachezaji, usalama wa timu zetu na usalama wa watazamaji ambao watakuwa uwanjani kwa ajili ya kutizama mchezo. Nakumbuka watu wanakwenda wanalipa viingilio, viingilio tayari vishatangazwa na Federation. Nichukue nafasi hii pia kuwatangazia wanayanga kwamba tiketi za mchezo huo ziko hapa klabu pia zinapatikana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji tiketi anaweza kuja hapa makao makuu ya klabu akakata tiketi yake tayari kwa mchezo siku ya Jumapili.